Ndugu zangu, nianze kwa kusema kwa kifupi, labda nianze kwa kuwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Sikukuu ya Pasaka ni sikukuu ambayo haijawahi kuwa na utata katika kanisa. Sio kama sikukuu nyingine kwamba zilifikiriwa zifanyike lini na hivyo. Hii tangu alipofufuka tulisherehekea. Kwa hiyo ni kongwe na ni ya kwanza, kwa sababu lilikuwa ni tendo, mkumbuke, ambalo lilikuwa gumu sana. Na ukiangalia Bwana mwenyewe aliila Pasaka ile ya Kiyahudi pamoja na wanafunzi katika chumba cha gorofani, si ndivyo? Na kuanzia pale mambo yakatokea, kufa kwake, na leo hivi tunaposema kufufuka kwake kama Pasaka yetu, ni kwamba viliendelea. Swali likawa ni kwamba ifanyike wakati gani? Je, ifanyike siku ile kama ilivyokuwa Pasaka ya Wayahudi, au ifanyike wakati upi unaofaa? Ukiangalia Pasaka hiyo hata mpaka leo hivi haitofautiani sana na majira ya Pasaka ambayo Bwana Yesu alisherehekea katika chumba cha gorofani. Na baadaye kanisa likaweka utaratibu. Kumekuwa na mabadiliko mengi na makubwa sana yalifanyika na kanisa Anglikana katika karne ya 8 kama sikosei, katika karne za 8. Lakini ikakubalika baadaye kwamba majira yawe yale yale. Kwa hiyo siku zote Pasaka yetu itaangukia kati ya 25 Machi mpaka 25 Aprili. Hapo katikati kalenda ile itabadilika. Ni sikukuu inayobadilika. Sio kama Christmas kwamba ina tarehe moja. Inategemea sasa majira yale yanavyokuja, kwa sababu lazima ije katika kipindi ambacho ilikuwa imepangwa kwamba ni equinox kwa majira ya kule kaskazini kwa wenzetu, siku ambayo inagawanyika masaa 12 kwa masaa 12 ya mchana na usiku, inafanyika vile. Kwa hiyo baadaye zikaingia na imani za kishirikina za Waingereza na Wajerumani, ndipo hata jina letu hili Easter ambayo tunatumia kwa Kiingereza lilipopatikana. Lakini kwa ujumla wake sherehe hii lazima itokee, kama ni huku kwetu ni majira ya masika, kwa wenzetu ni kipindi wanakiita spring, ambapo nchi inachipua, inatoa machipukizi. Mfano mzuri sana wa kuchipukia kwa imani mpya katika kufufuka, kuchipua kutoka katika ufu, katika mauti, alama nzuri sana. Kwa hiyo hata kwetu haileti utata, hata sasa hivi si masika hii, kwa hiyo mimea inachipua na nini, mfano wa kuchipuka kwa imani yetu katika Yesu Kristo aliyefufuka. Kwa hiyo si sikukuu ambayo imekuwa na utata, imesherehekewa tangu zamani, na kama kuna sikukuu ambayo ilikuwa ndio pekee inasherehekewa kwa nguvu, pamoja na kukimbia kimbia kwa kanisa kwa ajili ya mateso na kuteswa na kutiwa ghasia ghasia hapa na pale, Pasaka imekuwa ni sikukuu ambayo imesherehekewa tangu zamani, kwa sababu inatangaza tendo moja kubwa sana. Jambo la pili, kwa nini hii imekuwa na nguvu kiasi kile? Ndugu zangu, siku ile juzi, siku ile Ijumaa, tuseme kuanzia usiku ule wa kuamkia Ijumaa mpaka walipomaliza mambo yao, tuliona kwamba ilikuwa ni siku ngumu. Ni siku ngumu kwa Bwana wetu, ni siku ngumu kwa wafuasi wake, hata wale aliokuwa nao wanafunzi wake. Ni siku ngumu kwa kanisa hata leo hivi tunapokumbuka, kwa sababu ni siku ambayo ulimwengu wote mzima uliunganika kwa ajili ya jambo moja tu. Makuhani wakuu na makuhani, waandishi, Mafarisayo, Masadukayo, viongozi wa siasa wa kina Pilato na wengine wote waliungana wakasema, sasa huyu Yesu aitwaye Kristo imetosha. Lazima tuhakikishe kwamba uwepo wake katika ulimwengu huu unafika mwisho. Kwa hiyo dunia nzima iliungana, hata maadui, Herode pamoja na Pilato, Herode pamoja na kuhani mkuu ambao walikuwa hawapatani, kwa sababu ya kumuua Yesu Kristo wakapatana, kuhakikisha kwamba huyu mtu tunamuua. Mashitaka yakawa yanapangwa kulingana na hisia na kwamba yamepelekwa wapi. Yalipopelekwa kwa Kayafa, yalipangwa mashtaka ya kidini. Tena kuhani mkuu mwenyewe akanyanyuka, akamuuliza, akamwambia, je, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu?
Aliposema, wewe umesema, na tangu leo hivi utamuona mwana wa Adamu akishuka katika nini? Katika utukufu. Akasema, akararua mavazi yake, akasema, tuna haja gani tena ya ushahidi? Anauliza umati uliokuwa umekusanyika pale kama tulivyokaa hapa. Na wale watu wakasema, hakuna haja ya ushahidi, amekufuru huyo, kujifanya kwamba ni mwana wa Mungu amekufuru, kwa hiyo asulubishwe, auawe. Akasema basi tumepata kitu cha kwenda kumshtaki kwa Pilato. Wakamchukua wakaenda naye kwa Pilato, mwanasiasa mtawala. Walipofika, walipoona hoja ya kujiita mwana wa Mungu haijai kwa mwanasiasa, haina mashiko, hana haja nayo. Akawaambia mkamhukumu kwa sheria yenu. Akasema hakufanya hayo. Huyu amesema hivi, hataki kulipa kodi, tena anamfitini Kaisari, anasema yeye ni mfalme, na sisi tunajua kwamba Kaisari ndio nani? Ndio mfalme. Sasa Pilato hapo akaona sasa mambo yanakuja mazuri, huyu anajiita mfalme badala ya mfalme. Na la tatu akasema analeta vurugu. Ni kama hapa kwetu kuna kipindi ilikuwa kila kinachofanyika unaambiwa unavunja amani, uvunjifu wa amani. Na Yesu akashtakiwa kwa uvunjifu wa amani. Pilato pamoja na yote akiangalia sheria ya Kiyunani hakuona kitu. Akasema jamani, sioni kwa mtu huyu. Kwa hiyo mchukueni mpelekeni kwa Herode mfalme wa Galilaya, yeye huyo atamhukumu kulingana na hiyo haya kwenu ya kisheria zenu, hayo mpelekeni yeye. Herode pamoja na kumchukia Yesu, alipoletewa naye akaona hapa hili limezidi, huyu mtu hana hatia, akamrudisha kwa Pilato. Jamani, Ijumaa ilikuwa ni siku yetu ya mahangaiko, ilikuwa siku ya mahangaiko makubwa kwa Bwana Yesu. Ndipo Pilato kwa kulazimishwa na kelele za watu, asulubishwe, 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 usipofanya hivyo wewe si rafiki wa Kaisari, na tutamwambia Kaisari kwamba wewe umemsaliti. Sasa kwa ajili ya ugali wake, kwa ajili ya ugali wake, jamani, ugali una tabu. Kwa ajili ya shibe yake akamtosa Yesu. Akajaribu kufikiri fikiri kwamba au ninaweza kumponya, labda nitumie sheria nyingine ya Kirumi. Jamani, katika sheria zetu, mimi kama gavana mkuu nina uwezo wa kumfungulia mtu mmoja ambaye mnaona kwamba mnataka afunguliwe. Je, sasa mnataka nimfungulie na niwafungulie nani? Maana alifikiri kwamba akimtaja Baraba, Baraba ndiyo jambazi ambalo lilikuwa limenuka huko nje, hakuna anayemtaka. Kwa hiyo akajua kwamba nitakapomweka Yesu na Baraba, watu hawa kwa vyovyote watasema Yesu afunguliwe, maana Yesu si mbaya kuliko Baraba. Lakini alipowauliza, je, niwafungulie yupi? Yesu aitwaye Kristo au Baraba? Wale watu wakasema wanamtaka nani? Wakachagua jambazi lifunguliwe ili tu Yesu afanye nini? Na tunaambiwa na Biblia ni wakuu wa makuhani, ni viongozi wa dini kama sisi kwa siku hizi, maaskofu, wachungaji, kwa mfano wa siku hizi, ndio waliosema Yesu afanye nini? Asulubiwe. Ndipo mambo yakaanza kuanzia pale Ijumaa ya giza. Wakamchukua wakaenda wakamfanya walivyofanya. Juzi hapa tumepita njia ya msalaba ile na mambo mengine tumeona. Mambo yale ni muhimu sana, mtu asikudanganye. Matafakuri yale ukiyafanya kutoka moyoni mwako yanakupa nguvu ya imani. Ndugu zangu, mimi mapokeo nayachukua kwa heshima kubwa na kwa namna ya kiroho, kwa sababu ndani yake ninajiona mimi sio mpumbavu mshenzi. Mshenzi tunasema mtu mshenzi ni mtu asiye na kwao, asiye na utamaduni, asiyejua lolote. Sisi sio washenzi, sisi ni watu wa Kristo. Tuna kwetu, tuna baba, tuna mababa, na sisi leo hivi tumesimama katika mabega ya watu ambao wametupa injili ya wokovu. Kwa hiyo kujifanya kwamba mimi ninakata huko kote ni kama kumkata baba yako na mama yako na kusema kwamba wewe huna neno naye, kwa hiyo wewe ni mshenzi. Sisi sio washenzi. Imani ya Kikristo sio ya kishenzi, ni imani yenye mizizi. Ndio maana tunazungumza. Mchungaji, nilifurahi sana juzi ukizungumza juu ya mapokeo yale. Asiye na kwao huyo ni mshenzi. Sisi tuna kwetu, baba ni baba yetu, Mababa wa kanisa wale mitume na wengine ndio walioilea imani hata leo hivi. Mimi Stephen ninaamini. Ndivyo tulivyoipokea hata imani hii katika kufufuka kwa Yesu Kristo. Na mambo ningeyajua wapi haya? Ningeunganishwaje na hayo kama hakuna miguu na mikono iliyofanya kazi hapo katikati? Bwana asifiwe. Kwa hiyo juzi wakafanya walioyafanya kwa uzito wa mambo ya siku ya Ijumaa. Leo hivi ile Ijumaa tena tukumbuke mitume si walikimbia kimbia? Wale wote wanaohusianishwa na Yesu, hata wakina Petro na ujasiri wake waligwaya. Wengi walikimbia, hakuna anayetaka kuhusianishwa na Yesu. Kila akiambiwa kwamba na wewe ulikuwa naye, asema sijui mtu huyu. Jamani, kuhusianishwa na mtu asiyependwa ni jambo gumu, si ndivyo? Jambo gumu sana. Ukimwona mtu wewe umepigwa teke, umewekwa pembeni, anakuja kukunyanyua na kukufariji na kusimama nawe, mtu huyo muangalie sana. Kwa sababu niliwahi kusoma habari fulani kwamba kwenye kijiji fulani kuna mzee au familia moja waliambiwa wahame eti kwa sababu ni wachawi. Jamani, mpaka leo watu wanaamini ujinga huo. Sasa wale kwa vyovyote walivyohukumiwa vile, hakuna aliyetaka kuhusianishwa naye. Maana ukigusana na mchawi na wewe utaambiwa mchawi. Ukigusana na mwizi na wewe utaambiwa mwizi. Yesu juzi alikuwa kama jambazi. Hakuna anayetaka kuhusianishwa naye. Wote walikimbia. Muwasifu sana Yohana na wale wakina mama. Muwasifu sana. Muwasifu sana. Wale ni majasiri wa kipekee sana. Sijui kama wewe na mimi tungekuwepo pale, kama tungethubutu kusogea pale. Wote wale ambao walijifanya na waliona mambo makubwa aliyoyafanya Bwana, wote walitawanyika. Akabaki Yohana tu. Na Yohana ndiye yule ambaye tunafahamu ana kipawa cha kipekee ambacho amepewa na Bwana. Lakini wote walitoroka. Katika siku hii ya leo sasa, mambo yanapobadilika, tuseme katika mapokeo yale, kuanzia usiku huu wa kuamkia siku hii ya leo. Si mnakumbuka siku ya jana usiku ndipo wakuu wa makuhani wakamwendea tena Pilato wakamwambia, walipokumbuka maneno ya Bwana, Bwana aliposema kwamba baada ya siku tatu nitafanya nini? Nitafufuka. Wakasema, lakini atafufuka kweli au ameweka mipango na wanafunzi wake kwamba waende wakamwibe? Ule mjiwe walikuwa wameuweka na kuupiga siri, wameupiga ribiti, si ndivyo? Hakuna anayeweza kuligusa lile jiwe, limepigwa ribiti jamani. Lakini bado hawaamini, wanakwenda kwa Pilato, wanamwambia tuongezee vikosi vya maaskari wakalinde nini? Kaburi, ili wanafunzi wake wasije wakamchukua. Mahangaiko. Walikuwa wanajua tangu ushahidi wa akida pale msalabani, wakati Yesu anakata roho, akida yule akasemaje? Hakika mtu huyu ni nani? Ni mwana wa Mungu. Maneno yale hawakuyasahau kwamba ikiwa ni mwana wa Mungu kweli, mtu huyu anaweza kutoka huko. Lakini njia pekee wawepo maaskari wakihakikisha kwamba kama atatokeza kichwa wampige rungu wamrudishe huko huko ndani. Bila shaka ndivyo walivyofikiri. Na tukimwona mtu anazunguka zunguka hapo, basi shughulikeni naye, ni mamlaka. Kwa hiyo Pilato akarudi akawapa naye vikosi kweli vya kwenda kulinda kaburi. Wako kwenye mahangaiko. Sisi sasa wana wafuasi wa Kristo tuko kwenye mahangaiko na huzuni. Pilato na watu wake na mkuu wa makuhani na watu wake wako kwenye mahangaiko. Mahangaiko, Jumamosi ya mahangaiko. Matafakuri ya siku ya jana ni mazuri sana kwa wale watu ambao wanafanya meditation za Jumamosi, wanaofanya matafakuri ya Jumamosi. Kila mmoja ulimwengu mzima unahangaika, watawala wanahangaika, wakuu wa dini wanahangaika, wafuasi wanahangaika. Jumamosi ya mahangaiko. Lakini tunaambiwa kwamba alfajiri wakina mama majasiri wale wale wakasema tukatimize ile ni yetu ya Kiyahudi, desturi yetu, tukapake mwili manukato. Ndicho kilichowapeleka, si ndivyo? Kwa hiyo wameandaa, wanakwenda kaburini. Wanafika ndipo wanakutana na ufunuo ule. Jiwe limefanya nini? Limeondolewa. Kaburi liko Wazi. Alama hizi ndugu zangu, alama hizi ni alama kubwa sana katika kujua na imani yetu katika ufufuo. Jiwe kuondoka, kaburi kuwa wazi kwamba Bwana hayupo tena ndani ya kaburi, sio mfu tena. Alama hizi ni muhimu sana. Na pale kile kikosi kiko wapi? Kikosi kilichotolewa na Pilato kiko wapi? Tetemeko na ngurumo zile na mambo yote yaliyopita wakati ule, hakuna aliyethubutu kusimama pale. Nani anaweza kusimama Mungu anaposhuka na nguvu zake? Nani? Wakati mwingine tunaogopa mambo hivi hivi tu. Wakati mwingine tunaogopa kwa sababu hatumjui Mungu. Tunapomjua Mungu na nguvu zake, Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye nguvu. Anaposhuka hakuna anayeweza kusimama karibu na sisi. Mtikisiko ule, mwana wa Mungu anatoka kaburini, kaburi likafunguka, askari wakakimbia, Kristo akatoka yu mzima. Wanawake wanafika, wanakutana na ushuhuda wa malaika. Hayupo hapa, angalieni sanda, kila kitu, leso ipo hapa, hayupo, amekwenda. Na Yohana anatupa simulizi nzuri sana katika simulizi yake. Wakati wakina mama wale wanahangaika, Bwana akatokea mwenyewe. Lakini wale malaika kwa upande wa Yohana anasema kwamba walimwagiza waende wakawaambie wanafunzi. Kwa hiyo wakaenda wakaambiwa, Yohana na Petro wakaja wakikimbia, wakaja wakaingia mpaka ndani, wakaangalia. Petro akashika na sanda zile. Jamani, ilikuwa lazima Petro ashike. Hata kama ni mimi katika hali ya Petro ningeshika. Kushika sanda, ahakikishe mwenyewe kwamba ni ile sanda ambayo kweli Bwana alifungiwa. Ilikuwa lazima Petro ashike aliyemkana Bwana. Ilikuwa lazima ashike aone. Labda matambara katika kujifunga funga yamemfunika, yupo, lakini hayupo, amefufuka. Haleluya! Amefufuka. Petro na mwenzake Yohana wakiwa bado wanamshangaa, lakini sasa yuko wapi? Mbona hatumuoni? Unajua, panatokea jambo la ajabu sana pale. Tunaambiwa kwamba hawa wakina baba wawili mitume walipoona kwamba havieleweki wakarudi wapi? Kwa wenzao, si ndivyo? Soma Yohana pale. Lakini wale wakina mama wakabaki pale. Wakina mama wakasema hatuondoki mpaka tujue, mpaka kieleweke, si ndivyo? Wale watoto wanaenda, tunataka tujue nini kimetokea. Tunaambiwa, tunasoma kwamba Mariamu akabaki pale kaburini na wenzake wale. Ndipo malaika akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe umemchukua, tafadhali nionyeshe ni wapi mimi nikamuondoe. Wakina mama mbarikiwe sana. Imani ya ajabu isiyochoka, imani isiyochoka. Petro na Yohana wamechoka na kukata tamaa, wakasema hapa hakieleweki, hapa ngoja tuondoke. Labda walikuwa na sababu zao vichwani na mioyoni mwao, lakini walichoka kungoja kuona mwisho wa kufufuka ni wapi, nini kimetokea. Wakina mama wakabaki mpaka wakapata jibu. Yule akamwambia hayupo, amefufuka kama alivyowaambia, amefufuka. Na akiwa yuko pale katika mahangaiko yake na kutafuta kwake, tunaambiwa Bwana akamtokea. Simulizi ya Yohana. Bwana akamtokea akamwambia, usiniguse, sijapaa kwenda kwa nani? Kwa Baba. Tena anamuita kwa jina lake la usichana, Mariamu, anamuita mama yake Mariamu. Sisi sote ni wana na mabinti kwa Bwana Yesu. Anatuita kwa majina yetu. Wakati ninapozika, wakati ninapobatiza, wakati nikitoa kipaimara, sipendi mimi kuita Stephen Munga, hiyo Munga ni nyingine. Namuita mtu kwa jina lake la ubatizo. Kama ni Stephen anazikwa, namzika Stephen kwa jina lake la ubatizo.
Kama Yesu alivyomuita Mariamu kwa jina lake, Mariamu. Maana hilo ndilo ambalo limeandikwa kule mbinguni. Sijui kama nimeandikwa Stephen Munga, lakini Stephen imo, Mary imo, John imo. Tena usije ukadhani kwamba kwa sababu ni majoni sijui mamilioni kwa mamilioni hata kujua. Anakujua John wewe. Na akitokea John mwingine anambia sio wewe. Tena hakuna kuambiwa hivyo, kwa sababu kila mmoja jina lako litakapokuwepo utajua hili ni langu na sio la Steven mwingine. Hakuna utata mbinguni. Na Yesu akamwambia Mariamu. Akamwambia mwalimu wangu. Akamwambia usinishike, ndio nimefufuka, sijaenda kwa Baba. Lakini kumbukeni mambo yale ambayo niliwaambia. Mashahidi waliokamilisha kuona ufufuko wa Yesu Kristo ni mama wale. Sasa wakati mwingine tunasema kuna kanisa kama Katoliki wanampa heshima sana Mariamu. Hawampi bure. Hawampi bure. Ni kwa sababu ya ustahimilivu wake, uvumilivu wake, kungoja kwake. Maana imani yetu ni imani ya kungoja. Wakati unakata tamaa na kuondoka, wale wanaovumilia hata mwisho ndio watakaofanya nini? Watakaookoka. Mary anaweka mfano, yeye na wenzake wakina Salome wanaweka mfano wa imani yetu, kuvumilia mpaka kumuona Bwana. Na mara nyingi katika imani hii ya ufufuo basi tumepewa mfano mzuri sana kwa njia ya wanawake wale. Ndugu zangu, tunahangaika, tumesumbuka kama tulivyosumbuka Ijumaa yote, Jumamosi yote nzima, kwa mashaka tukijiuliza ikiwa Bwana kweli atafufuka. Fursa imekuja ya kukutana na Bwana aliyefufuka, lakini hatuoni kutimia kwa ushahidi wa kufufuka kwake. Tunaondoka kama walivyoondoka mitume. Mnisamehe niwatumie hawa kama mfano. Hawaoni mwisho wa ushuhuda. Kulingana na Yohana, Petro na Yohana hawakuona mwisho wa ushuhuda wa kufufuka. Ni kwa neema ya Bwana kwamba baadaye aliwatokea tena na tena na tena. Ni kwa neema. Lakini asingefanya vile, mashahidi wa kuona wangekuwa ni nani? Ni wale wakina mama watatu, mashahidi wakubwa wa kwanza kulingana na simulizi ya Yohana. Ndugu zangu, wakati mwingine tunangoja, tunangoja katika mambo yetu. Tunangoja, tunangoja karibu na kukutana na ule ukweli, kukutana na Bwana. Wengi wetu ndipo tunapoteleza na kudondoka. Wengi wetu ndipo tunaporudi nyuma. Imani yetu ni ya kuvumilia hadi kuona. Watoto wanaimba hadi kieleweke, si ndivyo? Kungoja mpaka Bwana aje. Lakini mara nyingi tumeiacha imani hii ya kufufuka. Imani ya kufufuka nguvu yake ni katika kungoja. Kungoja katika imani. Kujua kabisa kabisa kwamba kaburi hili sio tupu tu. Huyu hayupo. Lakini lazima kuna swali, kama hayupo, yuko wapi? Kama hujapata jibu la kwamba yuko wapi, usiondoke kaburini. Kama hujapata jibu la kwamba katika shida tunazohangaika nazo Yesu hajaonekana, usiondoke katika kuomba. Uendelee kupiga magoti na kulia na kuomba. Watakuja wengine, ukifuata gimogimo basi ndio umeumia. Watakuambia nenda kwa Shehiza, nenda kwa Munga, nenda kwa fulani, yule ana katunguli kenye nguvu sana, yule yuko hivi. Unaondoka katika imani ile. Lakini wanawake hawa wanatufundisha ni kungoja mpaka kumuona Bwana. Kwa hiyo imani ya Pasaka, imani ya kufufuka kwa Yesu Kristo ni imani ya kutujengea ujasiri na nguvu za kungoja hata katika kukesha kwetu kwa ajili ya matatizo na shida zetu, kwa ajili ya furaha zetu, kwa ajili ya huzuni zetu, katika hali zote tunazopita, kungoja mpaka Bwana atokee. Na atatokea tu, na anatokea kwa wale wanaokesha wakingoja. Imani ya Pasaka ni imani yenye nguvu. Na Bwana atujalie imani hii. Ukisikia kufufuka katika imani, ni imani ya Pasaka. Na Mungu atubariki, tupewe ujasiri mfano wa wanawake wale, kungoja na kumwona Bwana pasipo kuchoka. Katika mambo yako hayo unayoyajua, ndugu yangu, leo hivi una mambo mengi, una huzuni nyingi, Una mashaka mengi kama walivyokuwa nayo wanawake wale, lakini usirudi nyumbani. Baki mpaka umuone Bwana katika magoti yako ukiomba. Usiache mpaka Bwana atokee. Na yule ambaye atakaa mpaka mwisho, Bwana atatokea kwake. Na Bwana atokee kwako katika hali yako. Na tumshukuru Mungu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Umetubariki Mungu kwa njia hii ya tendo hili la kufufuka kwa mwana wako Yesu Kristo. Tupe nguvu za kungoja, mfano wa wale waliongoja kuona ushuhuda wa mwisho wa kufufuka kwake. Na sisi tupe kukesha na kungoja katika kuomba kwetu kumuona Bwana katika shida na kungoja huko. Utubariki kwa wingi kwa Yesu Kristo aliyefufuka. Amen.